Tumelia na nasema one time siku zote. One time jo tu, jeshi ni ya ground.
Sasa hii jeshi umeongelea jeshi, hii jeshi ambayo ni ya ground ni gani na kwa nini mko leo hapa?
Sisi tuko hapa, sisi tulikuwa mboka, hata tukuwa tuandamane, sisi tulikuwa mboka. Masai nengi, bu bu. Utadu una retaliate mti yangu, una retaliate. Na diglo ikakuwa hivyo.
Ni ukweli.
Sasa inabidi una retaliate juu hawezi pigwa pupu na umaintain. Maintain. Hata unachikia hata Iran wali retaliate jo, madiglo.
Wewe kama msee wa ground ambaye nimeona kuna vijana wamebeba marungu, wewe ni mmoja wao?
Bana. Wapi? Mimi mtu wa mboka venye nimekuambia.
Unamaanisha nini ukisema mboka?
Mimi ni mtu wa kazi. Mimi rungu mawe a. Lakini hata kazi ya naku zenyewe.
Bado kazi
Jo mtu yangu tumekuja huko tumebangaiza jo, tunang'ang'ana venye tutapelekea hata mafamilia jo kiroma bana, lakini jo ni mapupu diglo huko venye kunakaa. Diglo huko bana jo ni moshi tu, ni moshi, hata tuone hata sikuoni saa hii ni moshi tu.
Ndio.
Ni moshi.
Vijana.
Ni moshi tu. Akwendagu hivyo watu wangu. Diglo, hawa watu wako huko juu jo, wanafana kachini wanabonga bana. Si huku chini ndo tunaumia, we jua.
Wewe kama Gen Z umeafektiwa vipi na mpaka leo kukakuwa na maandamano?
Sasa si ndo nakuambiaje mti yangu? Mboka, kazi mti yangu. Mimi ni mtu nakwaga nimejituma, una diglo? Mimi nimejituma. Mimi nimejimatu mbaya. Lakini sasa wakikuja tuharibie shughuli. Shughuli imebaki ni kufanya nini? Ona diglo, wakikuja tuharibie shughuli. Sina jaribu kupiga shughuli legit. Lakini jo venye naenda bado kikani kama ni nyongolo bana jujo. Sasa nyewe hakuna shughuli. Kijana na fahari yao, wako na familia. Utaendoaje hivyo bana? Mimi napeleka na Riang jo. Jo siku zote.